Ameweza kutuitia ya kwamba kanisa moja halitaweza peke yake, na Mungu akaweka jambo hilo ndani ya maisha ya wamishonari pamoja na wachungaji wa Kibaptisti, vile ambavyo tutakuwa tunaunganika pamoja ili tukaweze kusaidiana kwa ajili ya kuweza kufikia mioyo ambayo imeweza kupotea. Na tunapoangalia, nataka kuongea mambo manne peke yake. Na jambo la kwanza tunaona ya kwamba they had the zeal. Bwana asifiwe sana. They had the zeal to do the work of God. Na kwa hivyo hata nami ninakuja kuwaomba ya kwamba tunapoendelea na huduma wa Bwana, ya kwamba bidii yetu ikawatie wengi moyo kwa ajili ya kazi ya huduma. Praise be to God. Bwana asifiwe. Ya kwamba jambo la kwanza ili tukaweze kupewa zawadi, the unspeakable gift, ni ya kwamba tuweze kuwa na bidii kwa ajili ya huduma wa Bwana. Hii kazi iko na challenge nyingi sana, kwa sababu tunapoangalia vile maisha yalivyo na tunapoangalia the projects ambazo tuko nazo, tunapoangalia mambo ya tithe, mambo ya offering, unachanganyikiwa, unaanza kushindwa na hii mambo ya faith promise, nitafanya namna gani? But I want to encourage you that the greatest investment ambao unaweza kufanya katika ulimwengu huu is to invest in God's kingdom. Bwana asifiwe sana. Ni kule kutia bidii, kwa sababu zile vitu ambazo tuko nazo God has given unto us. Na nimekuwa nikiangalia wapendwa, ya kwamba kutoka wakati ambao makanisa za Baptist walipoanza kutoa na kushikana pamoja kwa ajili ya faith promise, wachungaji wameinuliwa. They are no longer the same. Wakati ule ambao hatukuwa tumeanza, hata kununua suit ilikuwa ni shida, kulisha wake zetu ilikuwa ni shida. But after being taught about the word of God on faith promise giving, na watu wakachukua lile jambo ya kwamba ni serious, na tukaweka bidii kwa ajili ya kufundisha washirika wetu. Nimeangalia na nimeona zile suti ambazo wachungaji wanavaa, zile magari ambao wachungaji wanaendelea kuenda nazo, vile ambavyo watu wananunua hata mashamba. It is the greatest investment kwa sababu tumekubali kupeana faith promise. Na hii ndio sababu shetani amezima simu, amezima stima, ya kwamba wanajua ile ujumbe ambao nilikuwa naye, lakini nimekuja kuambia ya kwamba shetani apende asipende, lazima namba 1 tutie bidii kwa ajili ya kupeana katika huduma ya umisheni. Bwana asifiwe sana. We are not going to stay the same, kwa sababu wakati ambao Mungu anaona ya kwamba uko na moyo wa bidii, ya kwamba ukiangalia watu kutoka Noonkopir, kutoka Ngong, kutoka Kawangware, kutoka Bwana asifiwe sana. Nende, hawa watu wote wametia bidii ya kwamba hii misheni lazima itaweza kuendelea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona katika neno la Bwana ya kwamba kuna watu ambao hata walikuwa na bidii. And the Bible says hata hatustahili kuambia mambo ya kuhudumia watakatifu, kwa sababu already tunajua about the word of God. Na kitu ambayo inanitia moyo ni ya kwamba tunachocheana sisi wachungaji kwa ushirika, tunachocheana hata kwa wamama wachungaji wameweza kushikana pamoja. Unapoangalia hata katika huduma ya wamama wameshikana pamoja. Tarehe 1 Novemba mlikuwa kwetu, 150 wamama wa makanisa zetu wamekubali kutia bidii kwenda ushirika wa wamama.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii mambo hauwezi ukatia bidii ikiwa hauko tayari. Number 2, you have to be ready. Bwana asifiwe sana. Lazima uweze kuwa ready kwa ajili ya kazi ya Bwana. In the book of Luke chapter 10 verse 2 inasema ya kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imagine Jesus Christ baada ya kutuma wale 12 akaona ni vizuri arudi achague wengine 70 na akawatuma wawili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imagine watu wakiwa wametumwa wawili wawili in different cities, ni watu wangapi ambao wataokoka?
Na hivyo ndivyo ambavyo tunakuja siku ya leo kwa ajili ya kusupport wale wamekubali kuenda, kwa sababu watenda kazi ni wachache. Na tumekuja kusimama pamoja nao ili wakaweze kujua ya kwamba Baptist churches, we are ready to support them. We are ready to stand together with them because of the work of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo ninawatia moyo ya kwamba number one, ni lazima tufanye nini? Lazima tutie bidii. Number two, lazima tuweze kuwa tayari. We are supposed to be ready always. Hii makanisa ya Makedonia walikuwa tayari kwa mwaka mzima. Mwaka tumemaliza ama tujamaliza?
Yes, sir.
Ni fire ama sio fire? Bwana asifiwe. Ni fire ama sio fire? Wanabaptisti tumekuwa fire.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Siko Meru. Bwana asifiwe sana. Siko Mbeere, niko katika huduma ya Kibaptisti. Ni fire ama si fire? Bwana asifiwe sana. Tutatoa ama tutatoa? Tuko tayari ama tuko tayari? Tuko tayari kuweza kusimama na huduma wa Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ikiwa wale wengine wanaweza, ikiwa Jimu anakubali kutoka ng'ambo na mke wake, kwa nini na sisi tusiende? Ah? Sunday Timo. Hao ndio wanajua sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Si kondoo inasikia sauti ya mchungaji wake. Sasa kama ni kampuni angekuwa hapa, watu watapa na angesema amen. Bwana asifiwe sana. Do you know what? Nimekuja kuangalia ya kwamba when we are ready to give to missions, wakati tunakubali kusimama na huduma wa Bwana, hata magonjwa yanapokuja tunapona. Bwana asifiwe sana. Huyu ni daktari na ni baba yangu. Alikuwa na kaza, amepona kwa sababu anapeana nafasi ya kwanza kwa ajili ya ulimwengu. Praise be to God. Na wengine wetu, wengine tumefika mahali tukaona kana kwamba tutaenda, lakini tukajua number one ni lazima tutie bidii katika huduma wa Bwana. Number two tukasema ya kwamba we have to be ready. Either tuko naye ama hatuko naye. Yesu Kristo akawa katika hekalu siku moja, anaangalia vile watu wanakuja na manoti, vile ambavyo watu wanatoa, lakini kukakuja mama mmoja ambaye alikuwa na peni ngapi? Mbili. Akasema ya kwamba huyu mama ametoa, kwani mtihujangelio, huyu mtu ametoa kuliko watu wengine. Bwana asifiwe sana. Do you know, asubuhi ama jioni hii ya leo, without tutaambiwa hizo pesa, lakini kama milioni 1 haina shilingi moja, hawezi ita 1 million. Hawezi. Na kuna mama mmoja ambaye ama mzee mmoja ama kijana mmoja ambaye ataleta hiyo kufikiria kwamba ni kidogo, but in the eyes of God ametoa yote.
Amen.
Bwana asifiwe sana, kwa sababu we are ready to give to missions. Praise be to God.
Amen.
And number three, maandiko inasema ya kwamba alikuwa na mambo ya kuweza kushukuru. Wakawa wanashukuru, thanksgiving, kwa sababu ya ile kazi ambayo Bwana ameweza kutenda. Na anasema ya kwamba yule Mungu ambaye anapeana chakula na mbegu ya kupanda, ni kwa nini asiweze kuwatajirisha?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua sasa hii imenisumbua sana kwa sababu ya kukosa stima. Angalia verse 10. Anasema na yeye ampeaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Verse 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatukuzwa. People, they give thanksgiving to God. Kwa sababu gani? Hawa watu ambao tuna support, wengine hata hawana chakula. Wengine wanashindwa, nitafanya namna gani ili niweze kulipa rent? Nitafanya namna gani ili niweze kupata shamba? Nitafanya namna gani ili niweze kupata hata jengo la watu 20 ambao wanaweza kukaa pale nikiweza kuwahubiria. Na wacha niwaambie, vile ambavyo mnapanda, kile ambacho unapanda sio bure. Bwana asifiwe sana. You cast your water, you cast your bread to many, many waters, na siku moja utakipata.
Tunaweza ona kama ni ujinga, tunaweza kuona kama hatuna nafasi, tunaweza kuona kama wakati umeweza kupita. But I want to assure you, this is the right time that God is going to bring revival in our Baptist churches, ya kwamba tuache mambo ya ubinafsi, tukubali kutoa vitu vyetu, hata kama ni kidogo, hata kama ni mingi, ni mbegu tunapanda kwa ajili ya huduma wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba Mungu, we need to give thanks to God kwa sababu God loves a cheerful giver. He loves a cheerful giver. When you are giving, don't give katika hali ya unyimifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wamama hapa, kuna wazee hapa, kuna washirika hapa, kuna wachungaji hapa, kuna wamama wachungaji.
Amen.
Mnapeana kwa unyimifu. Wamama wachungaji ama kansula waka wachungaji, mnapeana kwa unyimifu ama kwa moyo wote? Hiyo amujibu. Ninajua mama yangu wako hapa na daktari ni daktari wa hiyo mama ya hiyo subject.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na daktari hawezi kuwa daktari kama mama si daktari. Oh, hii imewapita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema tusipeane kwa unyimifu. So wakati ambao unatoa kwa ajili ya missions, usitoe kwa unyimifu. Utoe with a cheerful heart. Uweze kupeana kwa moyo mkunjufu ili jina la Bwana liweze kutukuzwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nani angejua siku ya leo tutakuwa hivi? Wakati ambao tulikuwa tunatoa 20, tunatoa 15, tunatoa 30, sasa tumepanda tumeenda kiwango kingine. Na ninataka kuambia siku ya leo, yule shetani muovu ambaye anataka kurudisha hii mission chini na ashindwe. Bwana asifiwe sana. Na ashindwe kwa sababu mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Nilienda Amerika na kuna watu ambao wanaenda kama wameinama, lakini wakati ambao mumeenda hapo, they don't care vile ambavyo walivyo, they give to missions, wanawapea chakula, wanawaangalia, wanawatunza, kwa sababu wanajua tumefika mahali ambao tumefika kwa sababu ya faith promise giving. What about we as Kenyans? Are we ready to give? Tutatoa kwa bidii. Tutashukuru Mungu ya kwamba Mungu umetufikisha mahali ambao tumefika na tumeweza kupata the unspeakable gift ambao tumepata kutoka kwa Mungu. Anatuinua from one level to another. Anaenda akitupanua kwa sababu tumekubali na tumeown ya kwamba we are the children of the living God and we are ready to give to missions kwa ajili ya wale ambao wako nje. And do you know one day when we shall be in heaven, saa hii ile pesa ambayo tunatoa, hakuna mtu ambaye anajua yule mchungaji atafikia mioyo ngapi.
Amen.
But one day ile shilingi moja ambayo umetoa, hiyo 10,000 ambayo umetoa, hiyo 5,000 ambayo umetoa, utaambiwa ya kwamba do you know what, one day uliweza kupeana pesa ya mission, ikaenda Kakuma, ikaenda Turkana, ikaenda Kitale, ikaenda wapi, na haya ndiyo mavuno ambao tumeweza kupata.
Amen.
I want to encourage you ya kwamba jioni hii ya leo ya kwamba tukazidi na kutoa kwa ajili ya huduma wa Bwana, na tunapofanya hivyo tujue ya kwamba God is going to multiply your seed. Bwana asifiwe sana. He shall increase your fruit of your righteousness. And after all this, we give God our thanksgiving. Tutamshukuru Mungu kwa sababu ya yale ambao ameweza kutenda katika maishani mwetu. Thanks be unto God for his unspeakable gift. Kama unataka kutajirika, the greatest investment ambao unaweza kufanya katika ulimwengu huu is to give kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu awabariki na awatende mema.
Amen.
Ninapokaribisha mchungaji wangu akuja waombee jioni hii ya leo. Karibu sana daktari.
How proud is it for a father to have such a son?
Amen.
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 Please, can we all stand up for prayer? As We pray. I just wish your message, lakini mkurugenzi aliamua hivyo. Lakini kama ungeguswa na unataka kutoa tena,
Sanduku iko hapa.
sanduku iko hapa.
Wapi hiyo nini ya sadaka?
Sanduku ikae hapa. Maybe umeguswa wapendwa. Amen.
Amen.
Sisemi ile umetoa haifai. Nasema kama umesukumwa tena. Even amesema hata shilingi moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Are we willing to go back and give 1 shilling? Are we?
Yes.
I, as his father, I'm going to give 1,000.
Amen.
Are we willing to give back 1 shilling?
Yes.
Are we ready?
Yes.
Nikiomba nikimaliza, wapi nyungu? Oh, iko hapa. Nikiomba nikimaliza, wapendwa, if you feel like you are motivated by that message, don't worry about your fare. Mungu atakufikisha kwa nyumba. If you don't trust me, try it, because I believe in miracles.
Amen.
And you will not ask me for fare, but utafika kwa nyumba. Amen. Very good. Oh my. Maybe kucha mutoe ndio niombe. Wale ambao wamesukumwa, wachungaji msimlete down, come forward. Wazee, wachungaji, missionary, come here my friend. Don't let me down.
Add something.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe mama, umeguswa.
To the living God.
You want to give something more than what you gave. And God is going to multiply even to your whatever you have in your pocket, you realize you have more. Amen.
Amen.
Sema M-Pesa namba kidogo.
Nipe hiyo simu mami.
Pesa namba.
Nataka nitoe ndio niombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Because nitasahau na waseme nilitanganya. So bear with me.
Namba
We send money.
hii ya kutuma pesa. 0757 0757
Sema kwa sauti.
0757
0757 38 47 27.
38 47 27
0757
0757 38 47 27.
38 47 27.
Sorry.
Kuna mtu hajapata, inua mkono kama hujapata hiyo namba vizuri.
Haya, 07
0757
0757 38
Hapa hapa.
38 47 27.
47 27.
Stephen Mwangi.
Yes.
Brother, can you confirm?
Yes.
Very good. I want you to hold the hand of your next neighbor. Shika mkono wa jirani yako.
Shika.
Mama Dina, I'm happy to see you here. You pray. Amen. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, neema ya ajabu ya kwamba umetuneemesha tukapata nafasi ya kuweza kufika katika hili jengo ambaye ndio nyumba yako.
Amen. Yes.
Asante kwa mchungaji Stephen pamoja na mke wake na hata jamii ya kanisa lake kwa kupata nafasi ya kutukaribisha Bwana.
Yeah.
Asante kwa wachungaji wote na wake zao. Asante kwa huduma zao wapendwa ambao wametembea nao kutoka katika makanisa yao. Baba, tunapomaliza tunakuomba tena utuongoze, washike kwa sababu wengine wanaenda mbali.
Yeah.
Wanatumia hii vifaa ambavyo vimetayarishwa na mkono wa mwanadamu, lakini tunaomba watawale Bwana, ili kila mmoja akifika kwake Tutarudi kwako na tuseme ni asante.
Amen.
Asante kwa mtumishi ambaye amenena neno lako. Neno limetukuza Bwana na limetufafanulia kuelewa ya kwamba it doesn't matter what we have, as much as we give with a cheerful heart and we give in faith, Lord, you are going to multiply.
Yes.
May you multiply this thanksgiving of missions that we have given today, so that this church can be able to accomplish its desires on how it's going to spend it.
Yes.
May you bless the mission outside there that they are going to support. We thank you for these ladies. We thank you for these men. We thank you for the younger people. We thank you for our children. We thank you even for the visitors who have visited us in this meeting today. We thank you, Lord, because we know you are going to do greater things in our ministry, in our fellowships, and even in our churches. May your name be glorified, because I do pray this, believing and trusting in Jesus Christ, our Lord and Savior.
Amen.
And may God bless you so much.
Amen.